Vikosi vya Urusi vimevivamia vijiji viwili vya mstari wa mbele baada ya mashambulizi mazito ambayo ni sehemu ya msukumo wa Urusi kuzima ulinzi wa uwanja wa vita katika eneo la mashariki mwa Ukraine la Donetsk. Sajenti mkuu wa kikosi cha 47 cha mitambo cha Ukraine, ambaye jina lake halikutolewa kwa sababu za kiusalama, ameiambia Radio Svoboda kuwa jeshi la Urusi ilishinikiza bila kukoma kukamata vijiji vya Voche na Proles likitumia idadi kubwa ya askari ambayo haikuwahi kutumika hapo awali. Vijiji hivyo viwili viko takribani kilomita 30 kaskazini magharibi mwa Avdiivka, mji wa Donetsk ambao jeshi la Urusi liliuteka mwezi Februari baada ya vita vya muda mrefu. Mashambulizi ya Urusi yakichochewa na idadi yake kubwa ya wanajeshi na silaha imewalazimisha mara kwa mara wa Ukraine kujiondoa kwenye nafasi za ulinzi ili kuepuka kukamatwa au kuuawa. Kamanda wa brigedi ya 47 Oleksandr Shirishni amethibitisha kwa vyombo vya habari vya ndani kwamba vijiji vimechukuliwa, akilaumu mafunzo duni ya wanajeshi, uwezo mdogo wa maafisa, motisha na silaha duni kuwa ndio chanzo cha vikwazo. Mkakati wa Urusi wa kivita, huku mabomu yenye nguvu ya kuteleza yakivunja ulinzi wa Ukraine kabla ya askari wa miguu kuingia ndani, umeleta mafanikio ya ziada kwa Urusi, huku ikitafuta mafanikio makubwa ambayo yameepuka tangu kukamata Avdiivka mwezi Februari. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema mfumo wa ulinzi wa anga wa Urusi umezuia msururu wa ndege 39 za Ukraine zisizo na rubani usiku kucha katika mikoa mitano ya nchi hiyo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi katika taarifa yake ya leo Jumatatu imesema ndege hizo zilinaswa na kuharibiwa katika maeneo yanayopakana na Ukraine na pia katika eneo la Leningrad, takriban kilomita 700 kaskazini mwa mpaka wa Ukraine. Ukraine imetumia teknolojia ya hali ya juu katika kampeni yake ya mashambulizi makubwa ya ndege zisizo na rubani ndani ya Urusi ambayo yanalenga miundombinu muhimu katika jaribio la kufanya vita kuwa ghali zaidi kwa Urusi na kuzuia mfumo wake wa kivita. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.